Kuna baadhi ya mambo katika hicho uliozungumza kuna ikhtilafu ya wanachuoni. Mfano hilo la makhalifa, wengine wanasema kwenye hutuba hahusiki, hutuba inaishia tu pale, makhalifa haina haja kuwataja, umeelewa? Lakini kwa madhehebu ya Imam Shafi, sawa, kuwataja makhalifa ni miongoni mwa ile hutuba yako, kwa sababu ni watu waliofanya kazi kubwa ya dini, kama hivi tunavyosoma hapa. Simuona Sheikh Said Omar, mtu aliyokuwa ana nidhamu kiasi hichi, alafu ifike pahala unamtupa, haiwezekani. Umeelewa? Lakini lingine la bismillah kwenye suratul Fatiha, si ndio? Wengi baadhi yao wanasema inasoma bismillah kwa siri, hawaileti kwa jahara, wanaisoma kwa siri, si ndio? Bismillah, wewe wala usipate tabu, tafuta msahafu wa Kisaudia, msahafu wa si unajua misahafu ya Saudia, huu hapa ni wa Kipakistani, huu mkubwa huu. Kuna ile ya Kisaudia, misahafu ile imeanza namba 1 ya aya katika suratul Fatiha, namba 1 imekuandikia kabisa Bismillahir Rahmanir Rahim namba 1, Alhamdulillahi Rabbil Alamin namba 2. Fungua hata kwenye simu hapo unaweza kaiona. Umeelewa uzuri hapo? Imam Shafi anasema Bismillah ni aya katika suratul Fatiha, ni aya katika suratul, kwa sababu suratul Fatiha inatakiwa iwe isomwe aya ngapi? 7. Ukitoa Bismillahir Rahmanir Rahim unaipata wapi ya 7? Unaipatia wapi? Haipo. Imeeleka uzuri hapo? Haipo. Haipo. Kuanzia leo mimi kutoka hapa katafuta msahafu tuangalie, uone aya ya kwanza ni aya gani ambayo ni misahafu iliyochapishwa Saudia. Sasa kitendo cha kutokuleta, kama haleti kabisa, haswala iswi.